Mambo mengi umenivusha, watoto wangu umewalinda, familia yangu umeilinda, jamii yangu umeilinda. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru. Nasema tu asante Jehova. Ralabo sokotebeza. Oh Jesus, thank you Holy Spirit, thank you. Usikuange na haraka ukikuja kwa nyumba ya Mungu, unataka uharakisha akuhudumia haraka uende. Wakati mwingine unakuja unatulia, a Sunday like this one. Mungu amekubeba, amekutoa mbali, amekufanyia mambo mazuri, amebariki maisha yako. You gonna thank the Lord, umwambie Baba asante, asante Jehova, asante Bwana kwa maneno ya kinywa chako tu, ukimshukuru Jehova, ukimwambia Baba asante. Oh, thank you Jesus. Oh my God. Thank you Holy Spirit. We love you. Hakuna kama wewe Jehova. Oh my God, oh my God. Thank you Jesus. Inua mikono kila mtu. Tunataka tumwambie viumbe vyote vinakuabudu kule mbinguni, vikisema wewe ni mtakatifu Jehova. Oh, thank you Jesus. You are worthy Lord. Na tuko hapa tunakuabudu tukikushukuru kwa maneno ya vinywa zetu. Hapo hapo.
Oh Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Inua mikono yako mahali umesimama hapo, umwambie tu Bwana ni wewe. Mwambie Baba asante. Mwambie tu ni wewe, nimekuja kukuabudu.
Thank you, Jesus.
Ninasikia neema imeshuka.
Thank you, Jesus.
Na wakati neema imeshuka inakuwa ni wakati wa kumshukuru Jehova.
Thank you, Jesus.
Uangalie wema na vitu ambazo Mungu amekufanyia katika maisha yako. Hii miaka yote umeishi na Jehova, amekuwa akikulinda. Wengi wamepitia jangwa, wengine wamekufa, hatuko na wao. Una sababu ya kumwambia Yesu asante, kwa maana uko mzima siku ya leo. Una sababu ya kuambia Yesu ni wewe. Ungekuwa umemezwa kitambo, ungekuwa umesahaulika, lakini Mungu amekupatia
Nasema asante fadhili zako, nashukuru. Umenisaidia mwaka huu, nimekuona. Asante
Matatizo yako imehama in the name of Jesus Christ. Shika na kalamu zako, Mungu amekukumbuka. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. Rakabozukalaba. Papo rekebo shekete. Rakakatalaba. In the name of Jesus Christ. Thank you Holy Spirit. Oh my God. You will take care of the in Jesus' name. Oh, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Mungu nakutumie. Unavyokuja. May God use you in the name of Jesus. Power. Katika uimbaji, imba mpaka watu wa deliverance. Imba watu wakombolewe. In Jesus' name. It is by the grace of God. In the name of Jesus. Mungu awatumie wote. Mungu awatake tena. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Let me prophesy to you. Let me prophesy to you. Mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Nasema hivi, tulia kidogo, punguza kidogo kidogo kidogo. This is what I'm saying. Mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Nasema mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Naona mambo yaliyo mbele ni mazuri. Usikate tamaa. Mungu hajamalizana na wewe. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea hiyo neema. Receive it. In Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ribasa. Thank you, Jesus. Shikana mikono, shikana mikono, shikana mikono. Mungu anaenda kuwatumia. Rakata bozu, ribasa, rala ushalaba. Mungu atawatumia. Jiachilie kwa Jehova. Jiachilie tu kwa Jehova. God will use you mightily. The favor of God is here. The favor of God is here. Mtukuze Bwana na mlihimidi jina la Jehova. I feel the anointing of deliverance in praise and worship. Kuna baadhi ya watu wenu mtakuwa mnaimba na watu wanakombolewa. Mashetani zinatoka watu, shida zinatoka watu. May God use you in the name of Jesus. Hata wale mlikuwa mmekata tamaa mkasema Mungu hayuko, nataka nikumbushe Mungu ako katika jina la Yesu Kristo. May God use you. I speak this under the grace of God that He has released upon the man of God, Apostle James Kithia. May this favor come upon your life.
May his favor come upon your life. Kuna watu mtapewa wimbo mpya na huo wimbo utamaliza shida zenu zote katikati yenu. Naona kuna watu wana wimbo mpya, hakuna mtu amewahi sikia huo wimbo. Utatunga maneno na vile Roho atakuongoza kutunga maneno na atakupatia usemi na itakuwa breakthrough kubwa katika jina la Yesu Kristo. May God give you this grace. May God release the grace upon you in the name of Jesus Christ. Somebody say amen. God bless you. God bless you. Nitawaombea tukimaliza. The grace of God ifuruke kwenu katika jina la Yesu Kristo. We were just in the mood of worship. Hatukuwa tumeanza ibada, lakini ibada imeanza, inaendelea. Sema amen. I want to take this opportunity and appreciate our spiritual parents, Mr. and Mrs. Apostle James Kibia. Tunaweza kuwapigia makofi if you gonna appreciate them. Itakuwa vizuri. Na nataka pia nikuletee apology ya baba Apostle James. Ilibidi akuwe na sisi leo, lakini kwa sababu jana akakuwa na kazi nyingi na akamaliza late, akachelewa, na akaona akikuja hata atafika late na atakuwa amechoka, ndio akanituma kwako na apology, aseme I'm sorry. Sijui kama umepokea apology ya baba, na ameniambia nikusalimie, ako mzima, injili inaendelea mbele. Kwa hivyo leo kama una mwana ndani ya nyumba, uko tu na mafuta ya baba, sema amen. I want to take this opportunity and appreciate all the pastors in the house. Tuwapigie makofi. Somebody, come on, somebody. Amen. I want to appreciate all the elders, deacons, wale tuko tumekuja. Praise and worship, it is so wonderful. Naona mkiabudu mpaka Mungu anateremuka. Ukiabudu prophecy inateremuka, jua uko na kipawa, natumikia hicho kipawa vizuri. God bless you. Praise and worship instrumentalist. Tuko na mchungaji na pia yeye ni mcheza gitaa. God bless you, pastor. Amen. Hallelujah. Somebody say amen. God bless you, ushers. Leo tuko na security iko tight. Naona our brother Jackson ako pale na anasema hapa nimeshika doria, mambo iko sawa sawa, pastor, tuendelee mbele. I'm happy wakiwa pamoja na Mose kule nyuma. God bless you. Sema amen. Wote ambao mmekuja, I want to appreciate your presence, kwa maana tunamalizia mwaka, ni vizuri unakuwa kanisani na unamshukuru Bwana kwa mambo ambayo amekutendea. Sema amen. You can clap for yourself for coming in such a service and a powerful service. Hallelujah. Namshukuru Mungu kwa sababu ya familia yangu pia, nimeoa. Mungu ametubariki na watoto wawili na safari inaendelea. Wa kwanza anaitwa Reverend Victor. Wa pili amefuata, ametuletea furaha kwa nyumba, anaitwa Joy Blessed.
Watatu.
Na leo
Watatu. Watatu.
Joy Blessed, yaani ni mle mtu anatuletea furaha kwa nyumba. Joy. Joy.
Joy.
Hallelujah. Joy. Hallelujah. Na baada ya hayo pia utafurahi. Sema amen. Nasema ninaachilia hiyo furaha kwako. Tumekaa muda sana, umekuanga tu ukiniona peke yangu. Leo nimeambia my deputy, leo twende kanisani, corona imepunguka. Hallelujah.
Hatumjui, hatumjui.
Akasema tunaenda.
Hatumjui, hatumjui.
Na kwa vile amekaa mbali, watu wanasema tumemsahau. Wewe moi wewe. Unaona Pastor Maruti anasema Eunice anasema sikuji. Hallelujah. Basi nakukaribisha, salimia tu watu tu, neno moja tu, ambie tu hi, niko present in the name of Jesus Christ. Karibu my wife. My dear wife. Khulibalamu. Kulio. Hallelujah. Nikujie na Victor Reverend ako wapi? Asimwache nyuma huyu mtoto Rakata Bazu Lebashali ya Zei. Ehe. Acha nimpatie microphone atusalimie tu. Si ni salamu tu. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Hey, Mungu ametusaidia. Victor.
Mbarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Na unatoka wapi?
Okay. Kwa majina naitwa Mrs. Roy Mahero. Mi ni Mama Victor na Mama Joy. Mbarikiwe.
Ai, si tulikawana. Nilisema wewe uitwe Mama Victor, mimi niitwe Baba Joy. Si tulikawana? Ama iko aje? Iko sawa? Amen. God bless you.
Amen.
Hao wanatuletea furaha kwa nyumba. Somebody say amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Hallelujah. I want us to turn in the book of Job and chapter 42 from verse 1 to verse 10.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 42 kuanzia mstari wa kwanza. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyo yafahamu, mambo ya ajabu na ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena; nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Bali jicho langu linakuona.
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu
Nalichukia nafsi yangu.
na kutubu katika mavumbi na majivu. Basi ikiwa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani,
Elifazi Mtemani.
hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu,
Wawili. Underline that wale hamukunena yaliyo sawa juu yangu.
kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7
Chukua ng'ombe 7
na kondoo waume 7,
na kondoo waume 7,
mkamwendee mtumishi wangu Ayubu,
mwende moja kwa moja mpaka kwa Ayubu
mkajisongezee sadaka za kuteketezwa,
na msongeshe hiyo sadaka ya kuteketezwa,
na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi,
na mtumishi wangu Ayubu atawaombea.
kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatendee sawasawa na upumbavu wenu.
Ehe, mlifanya jambo la upumbavu na sitaki kufanya sawasawa na hiyo upumbavu. I want to bless your life. Kwa hivyo songesha sadaka na awaombee.
Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Aha.
Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru. Naye Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu
hapo alipowaombea rafiki zake.
alipowaombea rafiki zake,
Bwana naye akampa huyo Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
akambariki maradufu kuliko mwanzo. Hallelujah. Somebody say amen. Thank you, Pastor, for such a powerful reading. Pigia Pastor makofi. Hallelujah. We appreciate for wachungaji kuwa ndani ya nyumba. Amen. Niko na jambo hapa nataka nikuelezee kabla nikupatie ujumbe niingie ndani. Wote tunajua habari za Ayubu. Sema amen. Wale tunataka kusinzia, tafadhali revelation yenye inakuja itakusaidia. Jikase na ukuwe macho.
Hallelujah. It is also the trick of the devil that when the revelation is coming, you begin dozing, you begin feeling drowsy, unataka kulala. Chunga na usiniambie watu. Sema amen. I know now umeamka. Unajua kuna statement tukiongea watu wanaamkanga na wanakuwa makini. Tunajua habari za Ayubu na tunajua vile shetani alienda kwa Mungu. Pastor alituambia the other day ya kwamba shetani akienda kwa Mungu alienda akajiingiza kwa watoto wa Mungu na akaomba ruhusa, alienda mzima mzima ye mwenyewe. Lakini wakati majaribu inakuja, sisi hatumuoni shetani akimjaribu Ayubu, tunaona watu tu wakikuja kumwambia, mara watu watumishi wako walikuwa wanachunga ng'ombe, mara sijui ng'ombe zimeibiwa, mara nyumba iliporomoka, vitu yote imeisha, ni mimi nimepata kukuja kukuambia. Sema amen. Lakini wakati shetani alienda kuomba ruhusa atingize Ayubu, alienda mzima mzima kwa Mungu, na akishuka hapa chini anatumia watu. Sema amen. Na baadhi ya watu walikera Ayubu shida ile alipitia, hawakujua ya kwamba Mungu ako ndani ya hiyo shida. Sema amen. Mungu hutumia hali kujifunua yeye mwenyewe kwako. Nasema Mungu hutumia hali kujifunua kwako. God uses circumstances. Na kuna watu watatu walimchekelea Ayubu, wakamwambia wewe na hizi shida zako, wakamwongea mambo mbaya, wakasema Mungu mgani huwa unaabudu, Mungu mgani wewe huwa unainua, we Mungu gani wa huyu ATG, mahali unaendanga na hii shida haijakuondokea. Hata tulikuwa na wanawake wa Ayubu wakamwambia sulaani huyu Mungu yako halafu ukufe, kuliko angalia shida vile imekukumba. Najua shetani huwa anapewa ruhusa kujaribu maisha yako, lakini wacha nikwambie jambo moja. Mungu aliambia marafiki za Ayubu, akasema ya kwamba najua mumeongea mambo mabaya kwa mtumishi wangu, hamtaongea mambo mazuri vile mtumishi wangu amekuwa akiongea. Na sasa hivi ninawaamuru, chukua ng'ombe saba wa miaka 7, muende kwa mtumishi wangu na mmwambie tumekuja na hii sadaka na utuombee, Mungu atusamee maneno yenye tumekuwa tukiongea, kwa maana tumeongea mambo mbaya kukuhusu. Sema amen. Is somebody in the house? Wakasongesha sadaka, wakamwambia Ayubu, enyewe tumekutenda mabaya, enyewe tumeongea vibaya sana, lakini tuombee. Ayubu akaombea, kwa maana walikuwa ni marafiki zake. Haleluya. Nataka nikuonyeshe vitu vitatu ambazo Mungu huwa anafanya wakati ambapo shida inaingia. When circumstances comes, ni nini Mungu huwa anataka kukuonyesha, ama ni malengo gani Mungu anataka kujifunua naye? God uses circumstances to reveal himself. Anataka ajitambue, aonyeshe ya kwamba I'm God your deliverer. You did not hear me. Such a circumstances comes to reveal God that I am God your healer. Licha watu watakuchekelea, watasema unaendaga mahali kuna mafuta, unaendaga mahali kuna deliverance, mbona hii shida haikuondokei? Shida zingine zinakaanga ni kwa sababu Mungu anataka kujifunua kwako, specifically you and you, kwa maana Mungu ako na makusudi. Hakuna shida ambayo inakujanga bila makusudi. Magonjwa ya Ayubu ni Mungu aliruhusu na akajifunua ya kwamba I am God your healer. I am God your deliverer. Don't count the problems you have been passing through. Ni wakati wa kushukuru Bwana, kwa maana mwisho wako unaenda kubarikiwa kuliko mwanzo. God wants to reveal himself to you that I am God your deliverer. Vitu vinakufinya, vinakusongesha kona, unajaribu kuangalia. Disemba ndio hii, tarehe 25 ndio hii. Ukiangalia wallet yako haina kitu, ukiangalia mbele na nyuma hauoni. God is going to use such a circumstances and to reveal himself that I am God your provider, I am God Jehovah Nissi, mimi ni God Shalom, ninapeana amani. Wakati mwingine Mungu anafanya hizi vitu makusudi. Sema amen. Unaweza Sikia kutoroka, unaweza sikia kila mtu ameniinukia, hata marafiki wako wanakuinukia. Hakuna mtu hapa ambaye rafiki yake hajawahi kumuinukia. Utaona mtu unakula naye, lakini mwishowe anakuinukia. Usimchukie huyo mtu. And God has a good plan for you. Anajua ya kwamba hautakufia kwa hiyo shida. Na mimi nimekuja kuambia mtu hapa, mwisho wako utabarikiwa kuliko mwanzo. You did not hear me. Nasema utabarikiwa kuliko mwanzo. Sema amen. God commanded the three friends to take a sacrifice and go to Job for the prayer, and Job prayed for them. Maandiko inaniambia katika mstari wa 10 mahali umesema, Ayubu alipowaombea marafiki zake. Wacha turejee hapo mstari wa 10.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu
hapo alipowaombea rafiki zake.
hapo alipowaombea rafiki zake.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Kitu ya kwanza naona Ayubu akiombea marafiki zake waliomwongea vibaya. Imefika wakati tuombee marafiki zetu wale wanatuongea vibaya, wale wanasemanga eti nyinyi madevil worshippers, tutawaombea kwa maana tumegundua siri, tuko na kitu sio ya kawaida, tuko na Mungu ametulinda. Najua shetani alienda akacomplain akasema, huyu Ayubu umemlinda, umemzingira vitu pande zote, lakini sasa nipatie nafasi. Tunajua kwa nini shetani anakujanga, ni kwa sababu Mungu amekuzingira. Nasema ni kwa sababu Mungu amekulinda. Pokea mafuta ya ulinzi, pokea mafuta ya ulinzi. I want you to preach with me. Ukisikia hiyo point ni yako, you gonna shout amen. Ukisikia imeingia kwa nyama, imeingia kwa mafuta, unaweza hata ukasimama na ukasema amen. Nasema Mungu anaenda kubariki maisha yako kuliko mwanzo. Nasema Mungu anaenda kubariki maisha yako kuliko mwanzo. Kuna marafiki wamekukula, maadui wamekukula, waganga wamekukula tangu 2010, tangu 2000 wamekuwa wakikimbiza na maisha yako, wamekukimbiza, wamekukimbiza, lakini hii muda yote hawatakufaulu. Nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu amekulinda na mwisho wako unaenda kuwa mzuri kuliko mwanzo. Whom am I preaching to? Ni nani ninahubiria mahali hapa? Shida zimekusonga, umekula sukuma mpaka unakaa sukuma. Raundi hii Mungu anaenda kukubariki kuliko mwanzo. Hiyo ya mwanzo ilikuwa kionjo ya baraka. Ninasema ya kwanza ilikuwa kionjo ya dawa ya baraka. Hiyo tu ni Mungu alikuwa amekuonjesha. Sasa amekuandalia maradufu kuliko ile ya kwanza. Kama ulikuwa na gari moja, pokea gari mbili. Kama uko na ploti moja, pokea ploti mbili. Kama uko na duka moja, pokea ingine. Atakubariki, mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Wale mko na pikipiki moja, pokea ingine. Anza kuongeza gari, kwa maana Mungu anaenda kubariki maisha yako. You gonna prepare yourself for the blessings of God. Kama uko na duka moja, anza kutengeneza ingine. Ninaona baraka za Jehova zinakuja maradufu. Wale tunamwimbia Jehova, anza kuwa tayari, kwa maana neema inaenda kumwagika kwenu maradufu. Ninatabiria mtu, pokea neema maradufu. Makusudi ya Jehova hayazuiliki. Mstari umeniambia ya kwamba kile Mungu anataka kufanya hauwezi ukamzuia. Akisema leo ninainua mtu mahali hapa, akisema nataka kuinua mtu mahali hapa nimfanye milionea, who are you to obstruct God? Hakuna mtu atazuilia. Akisema uendeshe biashara utaendesha. Akisema ufungue biashara kubwa utafungua. Ninaona watu na supermarket in the house. Whom am I preaching to? Sijui ni nani nahubiria.
Sema mwisho wako utakuwa mzuri. Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana ya kutosha, nimelia, nimelia ya kutosha. Aliyenivusha 2015 atanivusha 2020. Nitaiona 2021, nitaiona 2021. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta. Tunajiandaa kwa mwaka mpya, tunajiandaa kwa mwaka mpya. Ninasema pokea hiyo mafuta, kwa maana mwisho wako utakuwa wa kubarikiwa. Mwisho wako utakuwa wa kubarikiwa. Barikiwa mami mpaka ushangae. Nasema mwisho wako utakuwa wa kubarikiwa. Kilio kinaondoka, kilio kinaondoka. Nimekaa nikalala njaa, nikakula ugali na avocado, nikakoroga chumvi, nikakulia ugali, lakini masaa imefika. Nasema masaa imefika, ni masaa ya kusahau shida zote. The word speaks of the end time. Anasema mwisho wako utakuwa mzuri. Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, ninakuja kanisani, majirani wananicheka, wengine mnaambiwa hamjaokoka, lakini nimekuja kukuambia usikate tamaa. Hao watu waliokudhihaki, it is the time now, watakuja kwako, watasema mbarikiwa, watasema mbarikiwa, watasema wewe ni mbarikiwa, watasema Mungu amekubariki pande zote. Na ninaachilia leo mafuta ya kubarikiwa, ninaachilia mafuta ya kubarikiwa, ninaachilia kwa watu mahali hapa. Pokea hiyo neema ya kubarikiwa, pokea hiyo neema ya kubarikiwa. Utakosa mahali pa kuweka, mwisho wako utakuwa mzuri, utamaliza smart. Nasema utamaliza smart, nasema utamaliza smart, nasema utamaliza smart. Wamecheka wakakuchekelea, wakasema unatembelea kiatu moja. Masaa imefika, masaa imefika. Leo ukitoka kwa hiyo mlango, kutana na baraka yako, kutana na baraka yako. Leo ukitoka kwa hiyo mlango, I prophesy over your M-Pesa. Kukosee mtu akutumia M-Pesa, kwa maana mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Sijui ninatabiria nani. Ukitoka mahali hapa, mtu akuitie plot. Mwisho. Hai. Mwisho wa mwaka utakuwa mtamu kuliko mwanzo. Corona imetusongesha kwa ukuta, but we don't fear, kwa maana maandiko inasema I am God your healer. And in Matthew 10 verse 1, Jesus called the disciples, akawapatia mamlaka na nguvu, akasema kemea mapepo, nimewapea nguvu juu ya magonjwa yote na hakuna kitu kitawadhuru. Jesus released the power. Pokea hiyo power katika jina la Yesu. Hata korona ikikuja hatutaogopa, kwa maana tuko na Mungu, Mungu ambaye anaponya, Mungu ambaye anainua watu, anawatoa mavumbini, anawaleta juu, anainua mnyonge, anawaketisha na matajiri. Kuna mtu anainuliwa leo. Nasema kuna mtu anainuliwa leo. Pokea mafuta ya kuinuliwa, pokea mafuta ya kumaliza smart. Mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Somebody say amen. Kuhubiri kwangu nikimaliza kutakuwa kuzuri kuliko mwanzo. Somebody say amen. Ndio nahubiri kama tractor. Nitahubiri kama bulldozer. Kuna injili sijawahi hubiri, sasa ndio nataka kuanza. Ilikuwa tu kionjo. Hai! Shetani ajue tu na kuzimu yote. Kuna mtu ameamka na moto. Nakwambia Mungu akikuinua na moto, hubiri. If God give you now this chance to preach, the Bible tells me use every opportunity. Ukipata opportunity ya kushika hii microphone, can I preach the way I'm feeling? Ukipata opportunity ya kushika hii microphone, utilize your time.
Jikombozi we mwenyewe na uachilie kitu mpaka kuzimu watetemeke, kwa maana maandiko yananiambia hata shetani anajua Mungu ni mmoja na anatetemeka. Ayayayayaya, hatutaogopa wachawi. Anatetemeka. Mwisho wako utakuwa mzuri, utavaa smart kuliko mwanzo. Am I smart? Eh? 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 Wewe mulika hao watu vile wanaongea.
Umetunga.
Mulika hao. Am I smart? Wewe mulika hapa. I'm smart. Bibi yako mkimalizia atakuwa mrembo kuliko mwanzo. Bwana yako atakuwa mzuri kuliko mwanzo. Nasema hivi, ulianza kwa kung'ang'ana, lakini mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Ninakuondolea mang'ang'ano, ninakuondolea magonjwa, ninakuondolea kansa. Tunaipiga mateke, tunaipiga mateke huyo mchawi, tunamsamba mateke, kwa maana mwisho wako utakuwa mzuri. Can I prophesy to somebody? Mwisho wako utakuwa mzuri. Ehe. Nipige nisipige? Kwa maana mwisho wangu ni mzuri. Can I tell you something? Yesu akishajua ile utukufu itafunuliwa baada ya haya mateso, alivumilia msalaba. Alivumilia msalaba. Thank God for that revelation. Iko wapi? Iko wapi? Hebrews 12 verse what? Mungu abariki huyu pastor, anajua maandiko mahali iko. Haleluya. Na mimi nasema mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Utajua maandiko mengi kuliko John chapter 3 verse 16. Watu wengi wanajua John 3:16.
Hebrews.
Hey! Hey! Ehe. Hata watoto wadogo wanajua. Hata wazee wale wanataka kukua wanajua hiyo scripture. Lakini nataka nikwambie, mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo.
Waebrania mlango wa 12 mstari wa 2.
Waebrania. Thank you.
Tukimtazama Yesu
Tukimtazama Yesu Kristo.
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Siye kidogo. Umeniharibu basi. Mwenye kuanzisha. Ayayayayaya. Anaanza na anamaliza. Mwisho wako utakuwa mzuri. Aliyoanza kitu kizuri ndani yako hakitakufa. Aliyoanza maombi ndani yako haitakufa. Alianza mahubiri haitakufa. Alianza ndoa nzuri haitakufa. Alianza biashara nzuri haitakufa. Alianza masomo haitakufa. Alianza kubariki na watoto. Oh, utaenda mpaka mwisho. Nasikia kuharibika hapa. Ukipewa opportunity ya kusimama hapa, preach like you will never preach again. Ninaachilia hiyo anointing. Tukuwe na sons of prophets in the house wengi. The author and the finisher of our faith. Aliyeanza imani ndani yako, akaanza imani ndani yangu, ataibeba mpaka mwisho, na mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Endelea. Hey.
Asante.
Mwisho wako utakuwa mzuri, pastor.
Asante.
Yes.
Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye
Ngoja. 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 Inasema hivi. Ni kama kuna watu hawanioni. Mnaniona vizuri? Anaanza na anatimiza. Na anamaliza. Nitakulia hapo.
Nipasue. Akianza kuchinja wachawi, hakikisha amemaliza. Leo wachawi wa kwenu wako tahadhari, kwa maana kuna kitu tunaenda kuanzisha hapa, mafuta ya kumaliza wao. Waachilie maisha yako, waachilie huduma yako, waachilie makaratasi yako. Can I prophesy? Mwenye aliniumba ndani ya tumbo ya mama yangu alijua miaka yenye nitaishi. Na kama alianza na mwaka mmoja, wacha mwaka mmoja, alianza na sekundi moja, ikafika dakika, ikafika one week, wacha one week, ikafika one day, one week, one month, one year, atanibeba mpaka mwisho. One second. One second. One century. Na niko na tumaini ya kwamba vile mmeniangalia hivi, tutaishi na Yesu miaka na mikaka. Tutatumu. Najua ulikuwa unataka kusikia Kiluhya. Tutatumu. Tuta? Tuta? Dumu. Ah, wewe unaniharibia. Wewe unaniharibia. Tutatumu. Kabisa. Kulichelewa na Yesu mumalesi. Inyakachie sunaona. Tutakaa na Yesu akirudi. Alianzisha hii imani ya wokovu, hataibeba mpaka mwisho. Magonjwa haitatutisha, hali ngumu haitatutisha, shida zako hazitatutisha Mungu. Tunaendelea mbele. Nasema tutaendelea mbele kwa sababu mwisho wako utakuwa mzuri. Basi utumu. Tumu. Malizia. Tumu.
Ambaye kwa ajili ya furaha
Kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
iliyowekwa mbele yake aliustahimili korona
alistahimili korona na kansa na kichapo na kifo cha msalabani.
na kifo cha msalabani na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume
Aibu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu, kiti cha enzi cha Mungu.
wa kiti cha enzi cha Mungu.
Hey, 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 hey. Somebody say amen. Imagine Yesu alijua ni nini kiko mbele. Ni vizuri kujua ni nini iko mbele yako. Geukia jirani umwambie ni vizuri kujuanga ni nini iko mbele. Na ni vizuri pia kujua vile unamaliza safari. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Yesu alijua nitamalizia ndani ya utukufu. Alijua ile furaha iko mbele ni kubwa. Yaani ukishajua huyu Bwana ambaye Mungu amenipatia, mama ambaye Mungu anaenda kuleta huko mbele, unastahimili hata kama ni kofi, unastahimili tu. Kwa sababu kuna gari huko mbele, kuna plot, kuna maisha mazuri. And by the way, mzee akiondoka mapema, hiyo vitu yote ni yako. Sasa kofi peke yako unataka kutoroka na mwisho wako ni mzuri. Makosa. Makosa. Hapo unafanyaga nini? Unarudi nyuma hii. Lakini mzee wangu unajua sasa naenda wapi? Una left unaenda wapi? Ukishajua hapa MPG kuna mafuta ya kuua wachawi, tuko na mafuta ya kutandika madevil worshippers, tuko na mafuta ya kurudisha baraka, tuko na mafuta ya kuwa tajiri, tuko na mafuta ya kuvaa vizuri, tuko na mafuta ya kupaa, tuko na mafuta ya kuenda mbali. Natoroka naenda wapi?
Ndipo hata makanisa mengine haipreach vile tunapreach hapa. Sema amen. Wewe unaenda kukaa mahali iko baridi, wacha nipitie hapo. Unaenda kukaa mahali iko baridi, unajua hapa iko choo. Unajua shetani anaongojanga tu ukiingia kwa baridi ya kuteke nyara.
Si Kiswahili ni ngumu.
Ukiona wamama wanaanza kukusengenya, jua uko na kitu extraordinary yenye hawana.
Shauri yao. Walikuwa na mtoto.
Niaripige sasa.
Wauliza mtoto ni haraka.
Nikaakaa hapo. Ukiona unafanya kitu ndani ya APG na watu wanakusengenya sengenya, watu wanakusema sema, kuna kitu Mungu ameweka ndani ya maisha yako yenye hawana, na mwishowe wataenda kuuliza ruhusa kwa Mungu wakuletee majaribu. Lakini nataka nikwambie, hata wakileta majaribu, mwisho wako ni mzuri kuliko mwanzo. Wacha waendelee kusengenya. Ni kuendesha gari ninaendesha. Kama wanakusengenya na utanunua gari na ukinunua. Na mimi nakutabiria nunua gari kwa sababu nimeona yangu inakuja mapema. Nasema yako pia ikuje mapema. Wacha waongee. Wataongea na watalala. Na watakuja uwaombee ndio wabarikiwe. Nitaendelea kuwa na maono ya kuendesha. Ninaona mtu akiinuliwa mahali hapa, unaenda next level, kwa maana mwisho wako ni mzuri. Nasema mwisho wako ni mzuri kuliko mwanzo. Ehe. Pastor, preach with me. Hapo kwa mwanzo nililia, lakini mwisho. Hapo mwanzo nililia machozi. Kila mtu akanitoroka. Unajua mtu akiwa na shida watu humtoroka. Si ni kweli? Mtu akiwa na taabu watu humsengenya. Watakwambia umelaaniwa. Ukichelewa kuoa wanasema huyo alianguka na gunia. Pastor, nilisikia mahali atikuanguka na gunia. Ndio nini? Mnielezee vizuri. Yaani pikipiki haifanyi kazi, haifanyi kazi. Unajua wewe hujui njaa ya 86 vile ilikuwa. Niwaambie, wewe usinione hivi. Wewe. Hapo haikuwa kupikwa ugali, ile uchi mzito. Ndio msikule haraka. Lakini sipikii ugali saa hizi kama ile ya 86. Kwa sababu najua mwisho wangu ni mzuri kuliko mwanzo. Unaanzanga na shida, unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Hauoni mbele. Na napenda huyo mwimbaji aliyeimba pangusa macho, pangusa macho uone mbele, utacheka tena. And God told Abraham, lift your eyes and see. The far you see, I have given you. Unajua ukiwa na myopic thoughts ni ule mtu ako na ugonjwa wa short sight. Yes. Anaona tu hapo. Wachana na long sight. Anaona tu hapo. Haoni vitu ya mbali. Very myopic in your thoughts. Lakini wakati Mungu anafungua macho yako unaona ile kitu ya mbele. Nasema utacheka tena. Usianze kukombea Mungu na ile shida unapitia saa hii. Don't compare God with the problems you are passing through. Ni kama tone la maji katika mtungi. Mungu akiangalia hiyo shida yako, kufumba na kufumbua, hiyo shida imeshaondoka. Na ninaona watu wanabarikiwa mahali hapa. Ninaona katika ulimwengu wa rohoni watu wanainuliwa hapa. Imefika masaa wewe pia utaenda kwa ukuta, unatoa pesa vile watu wanatoanga. Unaenda na ATM. Hata wachana na ATM. Pesa ikiwa kwa panga siku hizi inatoa na simu.
Kumbe hujui hiyo? Tunapanga laini tukisukumania hapo nini? Sina saa. I just take my phone. Uko kwa KCB. Star 522 hash. Lock, weka pin, pap. Dear Roy Mahero, you have 1,500,000. How much do you want to withdraw? Oh, nataka kwenda honeymoon part 2 Mombasa. Sijui nitumie ngapi? Okay, nipatie 250,000 na tunaondoka. Mambo kama hayo. Kwa maana mwisho wako ni mzuri kuliko mwanzo. I prophesy mambo yaliyokufanya ukalia machozi, vitu ambazo zilifanya ukanung'unika siku moja, Mungu anakuondolea siku ya leo. Magonjwa yaliyokufanya maadui wakainuka, marafiki wakakutenga, siku ya leo baada ya haya mafuta, nikishamweka mafuta kwa hiyo mikono yako, na kuambia Mungu atakuletea marafiki ambao mnaenda nao mbali. God uses circumstance to show you the true friends you must have in your life. Yes? Asante Pastor. Zaburi 125 26. Chapter 125. Yes, verse 6. Verse 5 to 6. Pale Zaburi. Mungu akileta hali katika maisha yako, anataka kuonyeshe who is on your side and who are your real enemies. Hapa ndipo Ayubu alijua hawa marafiki watatu kumbe hawanitakiangi. It's because of the problem I'm passing through. Walimuongea maneno. Najua hata wewe wamekuongea kwa hiyo hali unapitia. But I have come to encourage you ya kwamba imefika masaa ya kumshukuru Mungu. Kwa maana Mungu anatenda maajabu. Pastor alisema Psalms 120 126 verse 5 and 6. Wacha tusome hiyo mstari tuone inasema aje basi. Chapter 1.
Zaburi 126 mstari wa 5.
Ehe.
Wapandao kwa machozi
Wapandao kwa machozi
watavuna kwa kelele za furaha.
watavuna kwa kelele za furaha.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Ingawa mtu anaenda zake akilia,
akichukua mbegu zake za kupanda,
akichukua mbegu zake za kupanda,
hakika atarudi kwa kelele za furaha,
atarudi kwa kelele za furaha.
aichukuapo miganda yake.
Wakati anaanza kuvuna, atarudi kwa furaha. Najua ukienda kupanda unapandaga kwa uchungu. Mtu unajua Biblia inatuambia ya kwamba kilio huja usiku. Tumekuwa tukilia ni kwa sababu imekuwa usiku, lakini asubuhi yetu imeshafika. Furaha na ikurejee katika jina la Yesu Kristo. Pokea furaha ya Jehova. Nasema pokea furaha ya Jehova. Can I prophesy to somebody here? Nakwambia umelia kwa muda, lakini imefika masaa ya furaha. Pokea hiyo furaha katika jina la Yesu Kristo. Nasema mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Can I speak this one, eh? Kama kuna maadui wale wanakuandamanga zaidi ni wale wanatoka kwa jamii ya kwenu. Akina mashangazi, akina maandii. Hao ndio wakiona maisha yako inaendelea because they have your background. Wanajua mahali ulizaliwa, wanajua majina yako na wewe ni damu moja na wao. Kwa hivyo ni rahisi kukunasa. Lakini wacha nikwambie, kama kuna mtu anaomba, kuna Mungu anasikianga maombi. Mungu aliyeambia Abrahamu ya kwamba toka kwa nyumba ya baba yako na mama yako na uende katika nchi nitakayokuagiza, kwa maana nitakubariki, nitabariki uzao wako na utakuwa baraka kwa wengine, na yeyote atakaye kubariki nitambariki, na atakaye kulaani nitamlaani. Nimekuja kukutabiria, kama uko na rafiki mwenye huwa anakulaani kisiri, Mungu anaenda kupigana na wao. Nasema Mungu atapigana na wao. Zaburi 35 inaniambia Mungu ateta na wale wanaoteta nami, na Mungu anaenda kuteta na wale wanateta na maisha yako.
Imekuingia ndani yako, sema amen kubwa, kwa maana ninaona Mungu akiwa upande wako, hataachilia ile kitu amekupatia adui ya kunyang'anye. Ni kwa maana unakimbilia jina lake. Pokea hiyo neema ya kumaliza vizuri. Nasema pokea neema ya kumaliza vizuri. Shosho, wacha nikuprofesa hii. Mungu aliyekusaidia akakubeba mpaka mahali umefika, nasema utamaliza vizuri. Vitu zinakulanga watu wengine hazitakumaliza. Pokea neema ya kumaliza vizuri, shosh. Nasema pokea neema ya kumaliza vizuri. Mungu aliyekusaidia ukapona, atakuondoa katika hospitali, atakuondolea hiyo shida. Siku moja Daudi akasema, Mungu alinisaidia nikaua dubu, atanisaidia nikaua simba wakati walikuwa wamekuja kukula makondoo, na akasema, wewe Goliath, leo hii Mungu atanipigania. Nataka nikuambie Goliath wako Mungu atakupigania. Aliyekusaidia ukamaliza 2015, akakusaidia 2016, akakusaidia 2018, atakusaidia hata hii 2020. Aha, aha, aha. Atakusaidia utamaliza vizuri. Kamata mwaka mpya in advance. Pokea anointing ya kuingia 2021. Tutashukuru Jehova kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nasema Mungu ni mwaminifu. Kuna watu Mungu anainua dakika hii. Nasema hiyo M-Pesa yako ipatilike katika jina la Yesu. Nasema ipatilike. Shida zikuondokee, account kurudi 00 tumekataa. Sema amen. And by the way, tukimalizia, let me speak this. Biblia inaniambia Ayubu akimaliza alikuwa na wanaume 7 na wasichana watatu. 7 sons and 3 daughters. Na wakati ule maandiko inasema hakuna mtu alikuwa mrembo. Wakati wa, inasema wakati wa Ayubu, sisemi saa hii. Saa hii wewe ni mrembo ki wakati huu. Nasema wakati wa Ayubu. Binti za Ayubu walikuwa warembo kupindukia sana. Angalia jirani mwambie walikuwa warembo sana kabisa. Mpaka Ayubu akasema, nitakapokuwa ninagawia my sons urithi, hata hao warembo wangu nitawapatia plot. Na mimi nasema Mungu anakubariki, tunaenda hapa. Hata kama my daughter ataoleka kwingine, nitampea plot. Wewe wacha ukasumba na tradition ati wasichana wanaonekana ati oh nini hatuwezi kuwapea plot. Nitawapea yangu. Wewe si uache.
Wanaendanga na sufuria yao.
Apewe asipewe.
Ona sufuria sufuria.
Atienda huko ati kwa mali ya mzee. Mali ya mzee. Ni wangu ama ni wako? Nitapea wangu. Oh, kwa kimila yetu mtu akioleka msichana hapewangi shamba kwa wewe kama kwenye wampeangi wewe wacha. Mimi nasema wangu. Namaanisha nini? Nasema Mungu akubariki hata wakati unabariki wengine mpaka inabaki excess. That's what I mean. Mpaka unapea wasichana wako mashamba. Sema amen. Unaona Bwana anafanya hivi kichwa. Anasema haki ningepewa kwetu ingekuwa vizuri. Uko nayo kwenyu. God bless you. Kumbe tuko tukiwa katika roho moja. Sema amen. Si unaona bonus yako naye? Na ni kwao.
Mlima hapo hivi.
Ehe. Na sijakutuma uende uitishe. My God, my God, my God. My God, my God. Wacha nipitie hapo. Toka hapo uende useme pastor alisema. Utajua first born kwa hiyo boma ni nani? Wanaume wataamuka. Hii inafanywango na watu wako na akili na watu wako na Mungu. Sema amen. Wacha nimalizie kwa mstari wa mwisho kabisa. Job chapter 42. The last verse. I hope it is verse 16. The last verse inasema aje?
Ayubu mlango wa 42 mstari wa 16.
Ehe.
Kisha baada ya mambo hayo
Baada ya mambo haya
Ayubu akaishi miaka 140,
akaishi miaka 140,
naye akaona wanawe
akaona watoto wake na watoto wa watoto wake.
na wana wa wanawe hata vizazi vinne.
Wacha tutaje, ngoja pastor, ngoja hapo tu, shikilia hapo. Vizazi ngapi? 4. So tumetoka mtoto wa mtoto wangu anaitwa mjukuu, si ndio? Ukitoka kwa mjukuu unaenda kwa nani? Mwalimu wa Kiswahili kitukuu. Ukitoka kwa kitukuu, wewe kile mbwe. Oh. Ukitoka kwa kilembwe, kilembwe. Mimi nasema Mungu akubariki mpaka uone hiyo kilembwe. Kilembwe. Mungu akubariki mpaka uone hao watoto. Inamaanisha wewe ni mbarikiwa. Na Ayubu akiondoka katika dunia hiyo mwisho hapo.
Basi Ayubu akafa
Basi Ayubu akafa mzee sana,
mzee sana, mwenye kujawa na siku.
alikuwa amejawa na siku. Hey, prophet amenikujia, unisaidie. Haleluya. Amen. Anataka microphone. Papa, nipatie microphone. Amen. God bless you. Hallelujah. Biblia inasema alikufa amejawa siku nyingi. Nikimalizia nataka kukemea roho inaitwa premature death. Unakufa kama haujafurahia mambo yenye Mungu alikuagiza. Makosa. Kuna vitu unastahili ufurahie hapa kabla uingie mbinguni. Utafika huko anakuambia kwa programu yetu huku mbinguni, mzee, tunakuona ulikuwa na gari kubwa. Lakini unasema na hiyo gari iko wapi? Kumbe ulikuwa unaendeshwa na bodaboda. Na kwa ufalme wanajua uko na gari. Nasema Mungu, sasa nilikosea wapi? Wanakuambia haukuitisha na ulikuja mapema. Nakataa roho ya kukufa mapema. Utamaliza miaka yako kama Ayubu. Sema amen. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Kila mwaka mtoto anakufa. Akimaliza hii anaanza kuhara. Ingine tena umezika. Ninakemea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ishi miaka mingi na ufurahie wema wa Bwana. Mwanasaburi akasema sitakufa, nitaishi kulitangaza jina lako na kusimulia matendo mazuri ya Jehova. Haimaanishi hakukufa, alikuwa anamaanisha nitaishi muda mrefu nikikutukuza. Sema amen. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu wengine wamejawa na uoga kama malaria tu. Sasa mimi niko ninakufa. Ui, Mungu niko ninakuja. Ni malaria tu yenye unasimama na unasema in the name of Jesus Christ, malaria out of my life. Maandiko inasema kwa mapigo yake tumepona. Unaamka unaanza kutembea. Sema amen. Kichwa tu inauma. Ui, hii kichwa sijui kama nitaamuka. By the way, watu wa asubuhi tulijifunza kitu kimoja. Tukaona kumbe maneno yenye huwa unajiongelesha iko na nguvu. Na vitu zenye unafikiria ziko na nguvu. As a man thinketh, so is he. Hauko above your thoughts. Ukianza kujiona wewe ni masikini, umasikini unaanza kukuandama. Na kuna watu wanafikirianga kila siku, si mimi nimerogwa. Si hata kama wachawi wako wamekuroga, watakuroga kwa maana unafikirianga umerogwa. Ninakuondolea mafikira machafu. May God protect your life. Na nasema mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo. Stand on your feet as I prophesy this to you in the name of Jesus. Hebu nikukumbushe kitu.
Flashback. You just flashback your life. Mahali umetoka, vile Mungu amekusaidia, vile maadui walikuinukia siku moja. Angalia 5 years back, haukukuwa na plot, haukukuwa na anything, but this time at least uko na kitu unaweza mshukuru Mungu. Ninapoongea namna hivi, kuna watu wanaishi maisha ambayo wanajihukumu wao wenyewe mpaka wanasema tulikosea nini Mungu. Lakini hapa mahali Mungu amekufikisha ni kwa neema yake. Kwa maana kuna watu walitamani waone hata hii siku ya leo hawajaiona. Wewe una sababu ya kumwambia Bwana asante, thank you Jesus. Mungu atuondolee manunguniko, kwa maana tumeona mwisho wetu ni mzuri kuliko mwanzo. Huu ndio wakati wa kuja kumshukuru Bwana na kumwambia Baba asante. Hebu nikuulize swali, watu wangapi wameenda hospitali wakitoa maelfu ya pesa? Mami, si ni wengi? Ni wengi sana. I want you to think about that. Usione tu hapa. Mtu anapoenda hospitali akiambiwa hii ugonjwa yako leta 10,000, utatoa ama? Utatoa. No complaint, no bargaining with God. Na kama ni daktari, no bargaining. Wakikwambia tunakupeleka operation na hiyo operation ni 20,000, itapatikana ama itapatikana? Tena within short time itapatikana. It is only in the house of God watu wanakuanga na bargaining power. Mungu anakuitisha tu sadaka ya 1,000, sadaka ya 500, sadaka ya 2,000. You begin bargaining with God. Na ni Mungu akikuondolea hiyo shida, hata huwezi ukaenda kwa hiyo hospitali. Tulisoma mstari mwingine katika Zaburi 124. Kama sio Mungu kuwa upande wetu, Israeli na aseme tungemalizwa. Enyewe tu Mungu kama hangekuwa upande wako, wakati korona ilitokea ungemezwa. Lakini amekusaidia mpaka umeona siku ya leo. Nasema una sababu ya kumshukuru Mungu na sadaka zako. Geukia jirani mwambie utawacha mchezo, shukuru Jehova. Sema amen. Hii kipindi kidogo tu nataka nikuruhusu wewe mwenyewe, uamuzi uko ndani ya roho ya mtu. I want to give you a chance again. Before tuingie prophetic service, hand washing, nitakupaka mafuta, utanawa mikono na mafuta. Na hapo tutakuwa tunanawa shida zote za huu mwaka, tukiambia Mungu tutamaliza vizuri. Sema amen. As we worship the Lord, take your time. Angalia sacrifice ya kumshukuru Mungu. Yaani amekupenyesha kwa watu hivi, watu wamegonjeka, watu wamekufa, wengine maajali, wengine wamekumbwa na shida zenye hawajui watatoka ndani. Lakini Mungu amekuepesha, amekuprotect. Una sababu ya kumshukuru. Take your good offering of 1,500. Na ukuje tu mwambie Bwana, nimekuja kusema asante. Thank you Jesus. Umenitendea mambo makubwa. Kumbuka mtoto mwenye anakuanga na shukurani kwako wewe kama mzazi, unakuanga na roho ya kumfanyia tena vile ulimfanyia. Kuna watu waliponywa na Mungu, uliombewa na ukapona. Ulikuwa kwa shida, Mungu akakuokoa. Kama wale wenye ukoma 10 walikuja kwa Yesu wakamwambia Yesu, kama unapenda tutakase. Yesu akasema I am willing. Wakaenda, lakini kuna mmoja tu alirudi na akamwambia Yesu asante. Na akauliza, je, wale 9 wengine kwani hawakutakasika? Akamwambia imani yako imekuponya. Kuwa na moyo wa shukurani. Ambia jirani, kuwa na moyo wa shukurani.
Hapa mnafanya kazi na hamjui ya kwamba kuna watu walipoteza kazi. Why not you? Inabidi ushukuru Mungu na hiyo mshahara unakula. Kuna watu hawakuli mshahara, wanaamkanga usiku na mchana hawalali, wanatembea wakiuza nyanya, wengine ni sukuma ili wapate cha kukula. Wewe umshukuru Mungu kwa sababu una mahali unatoa. Thank you Jesus. Inua mikono yako kila mtu. Oh my God. Kama kuna kitu unastahili, unakimbia ukimshukuru Mungu. Ni wakati ambapo unasikia ni wakati wa kumshukuru Jehova. As just we worship the Lord. Sitakulazimisha kuja kumshukuru Mungu. Wewe unajua mambo yale amekutendea. Unajua vitu amekutendea. Unajua wema amekutendea. Hata kuishi na huyo mzee ni neema. Unastahili kumshukuru Mungu every day. Kununua plot ile umenunua, unastahili kumshukuru Mungu. Wengi wametamani kuwa na hiyo plot na hawana. And even your own life, you need to thank the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Kaleba zukaria dabosa. Riba zeka lebo shata dabosa. Inua mikono yako kila mtu. Vile tutaingizwa katika kuabudu. Wewe kuja tu na umshukuru Mungu kwa madhabahu. Chukua sadaka yako nzuri, 1000, 500, 200. Piga magoti kidogo tu, achia wengine nafasi. Kama inawezekana wewe kuja tu, anza kukuja. Hata usingoje wimbo, wewe ndio umefanyiwa mambo mazuri. Na Mungu atakubeba mpaka mwisho. Thank you, Holy Spirit. I now give you opportunity to come as worshipers, leaders in worship.